The playlist.
Yes, Mboka Manyema in the house. I got Shilole, you already know. Representing Tabora in the house. What's happening? So Shishi, naendeleza mastori kibao ya.
Tuko vizuri, tuko vizuri brother.
Kizazi sana. Mara nyingi sana umekuwa unaweka jitihada katika kujifunza Kiingereza na kuna mchongo pia ulipata wa kwenda kusomea Kiingereza and stuff like that.
Yeah.
Lakini katika shughuli ya Haji Manara pia ulitakiwa utoe mchango wako au dau lako ulitangaze, ukachanganya maneno pale alafu ukapiga yai, ukaongea kwa Kiingereza badala ya kusema 100,000 ambayo ni 100,000, wewe ukasema 100 ambayo ni shilingi 100. Alafu baadaye pale ukumbi kama watu wakaanza alafu ukaambia si ndo 100,000, wameshaelewa.
Kwa hujaelewa hiyo.
So umeshaweka jitihada kwa muda mrefu sana, lakini Kiingereza unahisi kama kinakukataa hivi pamoja na jitihada sana.
Wameshaelewa. No brother, me I know to speak English very well.
Oh yeah.
Yeah. Sometime nazingua sababu naona kuna watu pia wanakuja wananizingua na mimi nawazingua hivyo hivyo.
Hivyo hivyo unaenda nao.
Kwa ninavyokuta situation iko imekaa hivyo na mimi naenda nao hivyo hivyo.
Oh yeah.
Waswahili wanakuambia ukikuta watu wanalia na wewe lia. Ukikuta watu wanacheka na wewe cheka.
Hata kama hujui nini.
Yani wewe pambana nao hivyo hivyo. Yes.
Lakini yai kizazi kabisa.
Ah, niko vizuri. When it's come with a serious issue, I'm talking very good English.
Oh yeah.
Yes.
I like that.
So wasinishukulie poa.
Oh yeah.
Yeah, I'm good. Yeah.
Kizazi kabisa. Baadaye tukimaliza hapa interview utaitambulisha ngoma yako kwa Kiingereza ya.
Yes. No problem. No problem, bro.
Mara nyingi umekuwa mjasiriamali wa chakula, Shishi Food ya kizazi sana, inafanya sawa sana.
Yeah. Yeah.
Na hii ni moja kati ya kitu kizuri kwa msanii kuweza kuwa na biashara nyingine nje ya muziki au kutumia brand yake kutoka kwenye muziki na kufanya biashara zingine.
Yes.
Ukiangalia wewe unadhani muziki labda umekulipa zaidi au biashara yako imekulipa zaidi kwa kulinganisha, kwa kupima?
Mziki ndio baba. Alafu biashara yangu ni mama. Kwa hiyo mziki ulizaa Shishi Food. Na Shishi Food wanasaidiana, unaweza ukatoa mfuko huu ukahamisha huu.
Oh yeah.
Ya, kwa hivyo vyote vinaambatana, ila hela ya Shishi Food imetoka kwenye muziki.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Mara nyingi kuna kuja story kwamba wasanii inabidi wategemee shows ndo pesa.
Hapo ndipo wanapofeli. Hapo tu ndipo wanapofeli.
Oh yeah.
Unaposema unategemea show, siku show hauna utaishije? Na wasanii tunajua tunasemaga kula kumaliza. Yaani unakula ulizopata zinaisha, unasubiri ya kesho.
Ah, ndo hivyo. Hamna saving, hamna kuinvest.
We nionyeshe msanii mwenye kadi ya benki. Wachache sana. Yaani na hilo ndo tatizo. Alafu wengi wao wasanii pia wanatakiwa wajiunge, wasanii wengi hawana bima, wasanii wengi hawana kadi za benki. Lakini ni hivyo yani.
Kwa hiyo kwa experience yako unaona kabisa kwamba wasanii hawana sehemu.
Hawajawa nini? Yani wanahisi kwamba wataweza tu kuwepo on top milele, sio kweli.
Oh yeah.
Ya, unatakiwa, amini sio wana, tunatakiwa wote. Mimi pia natakiwa niendelee kuwa na Shishi Food ziwe nyingi ili kuweza kukuza biashara yangu ikue. Kwa sababu Shishi Food iko moja lakini na plani ziwe nyingi zaidi.
Oh yeah.
Sasa wenyewe pia kama wasanii wenzangu ningependa kuwashauri, kuna vibanda viko vingi unaweza kuvifungua visehemu sehemu hata kama sio vikubwa sana, lakini vinaweza kukuingizia pesa. Hata kwa sababu umekaa nyumbani unataka kutoka, unatumia tu na mfanyakazi wako, bwana shida na 200,000 hapo, ngwenje imeingia. Umeelewa? Kwa hiyo tusipende kutegemea sehemu moja baadaye tukaja kuzilaumu media.
Oh yeah.
Sawa, wenyewe kama wenyewe wanatakiwa wajitune kuangalia kwamba nimepata kiasi fulani, nifanye saving. Naweza kufungua akaunti yangu ya benki, kuhifadhi pesa zangu na kuangalia katika ratiba yako unafanya nini.
Oh yeah.
Yes, hayo ndio yalikuwa mawazo, wajiongeze.
Jiongeze.
Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu.
Yeah.
Mambo ya kuchukuliana poa kwamba ile biashara mbona amefanya kama ya kujicholesha, sio kweli. Wewe unatakiwa uangalie na unachokifanya kwamba kinakuingizia nini kwenye maisha yako.
Oh yeah.
Sawa?
Yeah.
Yaani hivyo yani.
Ngoma ya Zobi Pepa nadhani umeisikia. Nitaenda verse ya pili ambapo hizo anasema straight kwa wasanii wa Bongo, maisha yetu mitandaoni wengi ni longolongo, post nyingi za uongo.
Yes, yuko vizuri.
Anasema watu wana act, wanaigiza maisha na vitu vya namna hiyo. Na hiki ni moja kati ya kitu ambacho tulifanya interview na hizo, alikuja hapa aliongea kwa kirefu sana. Anasema baadhi ya wasanii sio yale yanaonekana kwenye mtandao yana ukweli kiasi hicho. Wewe umeamua kuwa mwenyewe tu, yani unaweza kauza msosi nini barida tu kizazi tu.
Mimi naweza kufanya chochote ili mradi kiniingizie pesa. Hizo ameongea point kubwa sana. Mwambie akikutana na mimi apate chochote anachohitaji kunywa. Yaani unajua hizo ni mkongwe kwenye industry.
Yeah, almost miaka 13.
Anawajua wote, yeah. Mimi na miaka 7 tu kwenye game, yeye ana miaka 15. It means anajua kila aina ya msanii ambaye alianza naye akatoa hit song mpaka dakika hii hizo yuko hapa. Sawa. Kwa hiyo anawajua wasanii wote maisha yao wanavyoishi. Sasa basi Kama hizo ameweza kuandika mistari ya namna hiyo, timisi anajua ukweli wa hali jinsi ulivyo. Tatizo sisi wasanii tunataka kujishusha. Yeah, tunataka kupretend maisha kwenye internet, yani kwenye Instagram, ambao sio maisha ya kweli, una fake, unadanganya kizazi kingine. Tuna wadogo zetu wako mtaani wanataka kumfollow Shishi. Shishi anaweka vitu vya uongo kila siku. Atakapokuja anaona kwa game gumu, utamwambia nini? Mwambie kwamba game ni gumu, natakiwa uhaso. Na hiki kitu nimekipata kwa sababu 1 2 3 4 5. Usidanganye kuonekana na ndinga mpya kwa sema nimenunua kwa ajili ya mziki. Unamfanya kijana mtaani ahasu sana kuamini mziki unalipa. Wanadanganya. Waseme ukweli. Vizazi tusiviharibu, maana vizazi vinatuangalia sisi. Sisi ni vioo vya jamii. Kama ukiwa ni kioo cha jamii, kwa nini wewe udanganye mwenzio? Mwambie kwamba huku bado kugumu. Tena kama saizi ndio wasanii watafuta cha kufanya. Hey, mambo ni magumu sana. Yaani tuseme tu mimi nawapenda, maana sometimes vibomu vimezidi, niwe mkweli.
Unaguswa sana, mfuko unatobolewa sana.
Watakuja kumaliza mtaji wangu wa Shishi Food.
Vibomu vingi sana.
Nawapenda sana, tafanyaje? Utaacha. Ndio hivyo, lakini nawaambia hivyo bwana wenyewe wakobae, tukobae pamoja. Ili mambo yaende. Mimi napenda kuona bwana sehemu fulani nikushawishi, niko sehemu fulani bana, mimi nakuja na wewe kwenye nani yako. Chochote wewe fanya. Kama ni demu, fungua lolote, kama ni saluni, kama ni mini bar, kama ni grocery, kama ni restaurant, kama ni vibanda vya kuweka pesa. Yaani kazi ziko kibao.
Jiongeze
Vipo vingi za kufanya vibaya mno. Hii mwezi natamani kufungua genge la Kiswahili.
wewe.
Genge zuri lakini liko, yani linakuwepo, kunapatikana usiku kucha. Yani mtu yes.
Exclusive right here.
Sijui unanielewa?
Saa 24.
Ninataka kufungua genge zuri la Kiswahili. Yani mtu yoyote anapita 24/7.
Hatari hiyo.
Hilo genge langu. Yani mtu asianze kuangalia sasa saa 7 nitakosa mchicha. Upo. Saa hizi saa ngapi nitakosa matembele? Yapo. Nyanya, si kila kitu naweka. Yani unajua vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo kwa matumizi ya mtu nyumbani ndo nayaweka hilo genge.
Oh yeah, hatari sana.
Yes,
Hapo umemention kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakuja kuomba tough and stuff like that. Kuna wasanii pia wanakuja labda kukopa msosi Shishi Food.
What? Blaza Omie, watu wangu wale mimi, sasa nitafanyaje?
Inabidi tuishi nao wana.
Tunaishi nao ndo ndugu zangu mimi, sasa nitafanyaje sasa? Ila ndo hivyo, tupambane jamani, mambo magumu.
Hatari sana. Kumekuwa na hii kauli ambayo kusema muziki stress kwa wasanii pale ambapo mambo hayaendi sawa, shows hazitokei, deals hazitokei, wasanii fulani tu labda ndio wanaweza kukaa.
Sasa yes, hapo hapo. The problem is when you come to the, wanasema ukiwa kwenye peak unatakiwa ufanye jambo lako, yani tumia wakati wako ulionao. Ukiwaste your time kwenye wakati wako wakati uko na peak, usimlaumu mtu mzee. Mimi hata ukija sikusaidii. Kwa sababu wakati una pesa ulishindwa kufanya vitu vya msingi. Sawa, umekuwa una hits, ukapata pesa. Ulifanyia nini pesa zako wakati wako? Tusilaumiane. Tusimlaumu mtu yoyote, usilete stress. Huu ni wakati wa utandawazi wa kuambizana ukweli. Kama umeweza kuiti muda ule ukashindwa sasa hivi, usimtafute mchawi. Tunakumbushana tena, bado watu wanaendelea kuiti. Wafanye kuwekeza. Wakati wako ukipita usimlaumu mtu.
Period.
Kuna wakati wa mtu mwingine.
Oh yeah.
Au unasemaje?
Kizazi kabisa. I feel that, I like that.
Sasa hivyo yani.
Hiyo ni jiongeze. Novemba 26, 2018 uliposti picha ya Ruge Mutahaba kwenye akaunti yako ya Instagram.
Yes.
Na of course Ruge anaumwa sana, augue pole, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi nimeona pia baadhi ya watu mbalimbali wanamuombea dua na wengine wanapeleka michango yao and stuff like that.
Inshallah.
Hii ilikuwa ni mwaka jana Novemba 26. Siku tatu tu zimepita tena umempost kwenye akaunti yako ya Instagram. Ruge ana impact gani kwako wewe personally?
To be honest kabisa, Ruge kama Ruge, mtu ambaye atamsema vibaya ule takuwa na labda na lake tu jingine. To be, yani kwangu mimi amekuwa msaada mkubwa sana tangu natoa ile nyimbo yangu ya kwanza ambayo ya lawama. Wengi walinibeza, lakini nikamfuata, alikuwa anateremka pale kazini kwao, anashuka ngazi. Nikamwambia boss, mimi naitwa Shishi Baby. Kipindi hicho naitwa Shilole. Shishi Baby sasa hivi.
Yeah.
Nimekuja kutambulisha nyimbo yangu hapa.
Akasema nyimbo unayo ni kwenye CD? Nikamwambia ndio.
Mm.
Wewe ni msanii wa Bongo Movie? Nikamwambia ndio boss. Vile vile nilikuwa naomba namba yako ya simu. Akanambia hakuna shida. Akachukua simu yangu akaandika namba ya simu. Akaniambia kama una jambo lolote nitafute, nitakusaidia.
Mm.
Kweli kesho yake nikampigia simu boss, nikajitambulisha, akaniambia njoo niko Leaders.
Mm.
Nikaenda Leaders, tumekaa nikuta kuna wasanii wengine, aliniintroduce mbele ya wasanii wakubwa. Kipindi hicho kina Juma Nature, sijui na nani, sijui nikueleze vipi.
Mm.
Ndio kwanza nyimbo yangu imetoka na siku 3.
Mm.
Kanambia tunaye dada hapa anaitwa Shilole Mnyamwezi kutoka Igunga, mtani wangu, lakini nataka tumsupport. Huyu dada anaonekana ana kitu.
Mm. Mm.
Basi mbele yake kulikuwa kuna tamasha moja linatakiwa kufanyika kubwa hapo Leaders.
Mm.
Nashindwa kumention mitandao kwa sababu tuwezi kujua.
Yeah. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yeah, ni kweli. Kwa mara ya kwanza aliniambia nakupandisha kwenye tamasha la wasanii more than 20. Sio fiesta, sio nini, tamasha tu la makampuni ya simu.
Mm.
Kwa mara ya kwanza naenda kukaa backstage na wasanii wakubwa.
Mm.
Lakini the first priority alionionyesha kwamba nisijihisi mimi kama ni msanii mdogo, ananiambia wewe jihisi msanii mkubwa na utaweza.
Mwaka gani?
2013.
Yeah. Way back.
Yes.
Mm.
Basi kuna watu walianza kufanya show, mimi nikaa kama msanii wa tatu hivi kwenye ufunguzi wa show.
Mm.
Nilifanya show nzuri sana, watu waliipenda.
Mm.
Boss alirekodi clip, mimi nilikuwa hata sijui.
Huna habari.
Karekodi kwenye simu yake.
Mm.
Akanitumia, akaniambia Shishi, umefanya vizuri sana kuliko hata wasanii wakubwa.
Mm.
Na hii ndio show yako ya kwanza kufanya hizi show kubwa za kwenye mastage.
Mm. Mm.
Basi nikamwambia bosi, asante sana, naomba unisaidie niweze kuonekana zaidi.
Mm.
Akaniambia endelea kuandika ngoma kali, jitahidi sana kusikiliza maoni ya wasanii wenzio.
Mm.
Penda kujichanganya, jitahidi kujifunza, usikatae kukosolewa.
Mm.
Hiyo ndio njia yako itakuwa ya msingi. Jishushe kwa kila mmoja unayemuona kwamba hata kama msanii akiwa mkubwa afu akawa mdogo kiumri, wewe ukawa mkubwa, jishushe. Hiyo ni sifa kubwa ambayo unaweza kutembea nayo.
Alikufundisha hiyo.
Alinifundisha hiyo.
Mm.
Na mara ya kwanza kabisa, na baada ya hiyo nyimbo kutoka ikaja nyimbo ya pili, nilimpelekea nyimbo yangu ya kwanza kabisa ambayo ni hit song ya pili, amini ya tatu, ilikuwa Ninakomana Jiji.
Mm. Mhm.
Nilimpelekea nikamwambia boss, ni mimi nilikuwa naiamini ile ngoma kinoma noma.
Mm.
Boss akaniambia hapana, hii sio ngoma kali.
Mm.
Lakini pembeni akawaita watu akamwambia Shishi ana ngoma kali kuliko maelezo.
Mm.
Mimi nilipewa tu hiyo story na mtu mwingine, lakini yeye aliniambia rudi studio karekodi ngoma nyingine.
Mm. Mm.
Itimisa alikuwa ananijenga kisaikolojia kwamba natakiwa niwe na ngoma nyingi. Yaani nisipeleke nyimbo moja, niwe na ngoma nyingi zichaguliwe.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Sasa nikawa nawaza itakuwaje. Nikamwambia basi mimi sawa naenda studio. Akaniambia nenda studio karekodi.
Mm.
Wakati huo kesho, amini kama wiki inayofuata mimi natakiwa kwenda Marekani.
Mm.
Nyimbo zangu mbili tu zinipeleka kwenda Marekani. Na amini Lawama na Dume Dada.
Mm.
Si tunaelewana?
Yeah.
Basi mimi nikamfuata bosi nikamwambia bosi, kwa sababu nilikuwa sijui ninafanyaje. Of course ilikuwa ni issue ya kiserikali, lakini nilikuwa natakiwa nipate kugongewa muhuri. Nikamwambia bosi mimi sina kampuni. Akaniambia njoo hapa THT.
Mm.
Mimi nakusainia wewe uweze kusafiri kwenda kujifunza vitu vingi. Kwa mara ya kwanza bosi alitia saini yake kwenye makaratasi ambayo natakiwa kwenda ubalozi wa Marekani. Eh bwana, nimeenda Marekani kwa mara ya kwanza kwa saini ya bosi Ruge.
Mm. Ya kizazi sana.
Naondoka napanda ndege, nimefika Marekani. Naona kwenye mitandao Nakomana Jiji hit song. Vipi tena ngoma imetolewa, mimi nishaondoka, yani huwezi kukaa na dhahabu ndani.
Mm.
Kwa hiyo Nakomana Jiji mimi hata sikuwahi kuintroduce.
Mm.
Nimerudi huku ngoma kubwa vibaya mno. Nadhani sijui mna kumbukumbu.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia tu mimi nimeshatoa ngoma. Ngoma kali sana, nimekusurprise.
Mm.
Eh bana wewe, sio masiala, nilinifurahia sana na kweli nimekuja hapa nikutana tu na mashow, ngoma kali kila sehemu, ma interview, ma interview, ma interview. Kwa hiyo nikagundua kwamba huyu mzee ana kitu fulani na ana roho sana kujitolea kwa watu. Kwa nini na sisi tusijisaidie? Saizi amepata matatizo kwa sababu maradhi ni kwa kila mmoja.
Mm.
Mimi nikasema najitolea kwa chochote tuweze kumsaidia mzee wetu arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Mm. Yeah.
Yaani kiufupi, najua hata bosi mwenyewe kuwa na pesa, lakini pesa hazitoshi kwenye matibabu.
Yeah.
Unaweza ukatumia pesa zote zikaisha kwa sababu yeye ndio kichwa cha familia.
Mm.
Tujitahidi tumchangie kwa mapenzi kabisa ya dhati.
Kizazi kabisa.
Wote wote mapresenter, sio wa ma DJ, wasanii, kila mmoja yani ajitolee kwa wakati wake tuweze kumsaidia mzee. Alikuwa na roho nzuri sana, yani ana roho nzuri sana kwa vijana. Sema tu vijana sometimes ndio kama hivyo unavyosema, mtu akidrop anaanza kupeleka lawama kwa mtu mwingine.
Oh yeah.
Sasa wewe ndo nakutuma uende studio karekodi, usiache kwenda kurekodi nyimbo. People we need hit song. People we need kukuona kila siku kwenye mitandao una bang, sio? Yeah, tuache jira zisizokuwa na msingi, man.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kufika tena hapa leo.
Yeah.
Na leo ni siku kubwa sana kwangu.
Most definitely.
Alhamisi nzuri kabisa ambayo naachia ngoma yangu mpaka dakika hii inafanya vizuri, mapokezi ni mazuri. Nikiwa hapa mbele yako kaka yangu LilOmmy, ninakupa blessing kabisa za kuachia ngoma yangu Kintekenya mimi featuring Aslay, ambao Aslay pia ndo amesimamia mchongo mzima kuandika ngoma yangu.
Yeah.
Studio ambayo imetumika ni Mazuu, producer alorekodi, alofanya video ni Jose. Wote waliohusika kwenye kazi yangu, Mungu awabariki sana. Na naomba watu waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kuweza kuona video na kusikiza ngoma, kwa sababu tuko kwenye msimu wa mapenzi.
Yeah. Kizazi kabisa.
Yes.
Wish you all the best. And guys, unaweza pia ukaenda YouTube ukaicheki video imeshatoka, ukibonyeza link kwenye bio ya Shilole unaweza ukaenda ukaicheki video ya Kizazi kabisa.
Yeah. Yeah.
Katika video nimeona vimikomiko vile, mavazi yale, ushishi food unaendelea mule ndani.
Yeah, nimefanya kitu ambacho ni mimi yani. Yeah, yani nimefanya ni mimi kabisa.
Oh yeah.
Yani Shish Food ihusike kwamba mimi mwanamke ambaye napenda kufanya kazi, kujituma kama hivyo, kupika pika. Nikaona kwa nini si dress nguo ambazo zinahusiana na kazi yangu.
Yeah.
Kwa nini niende mbali sana? Yani hiyo napendeza.
Kizazi kabisa. Yeah man.
Yeah.
Guys, tunaisikiliza kwa mara ya kwanza right here. Shilole yupo na Aslay. Ukinitekenya na mimi naitekenya right now. By the way, imekuwa poa sana kupiga story naye na kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Shout out to you guys. Pizzo kwenye camera, DJ D Slash 1 and 2s, Alan Donna the producer, Nick Mills, DJ R guy was here. Shout out to OG Balongo, Tony 16, Temi Daya kwenye picha, social media and stuff like that. Guys, listen to this one exclusive kwa mara ya kwanza right here.
The Playlist.